Sasa leo nataka nichambue jina la Yesu. Mungu ana majina mengi, lakini nataka nizungumze jina la Yesu. Kwa nini tunazungumza jina la Yesu? Kwa sababu limebeba nuru, limebeba mamlaka, limebeba nguvu. Kwa nini tunaomba kutumia jina la Yesu? Ijulikane kwamba Mungu naye ni mamlaka. Lakini katika ulimwengu wa roho wa huku duniani, ili awepo mamlaka idhihirike na ifanye kazi, ilihitaji mwili uje duniani. Na kwa kuwa mwili ulikuwa umeshatangulia mwingine, lakini ukaharibika kutokana na anguko, Adamu wa kwanza akatoa mamlaka yake akaiuza kwa shetani. Ile mamlaka, dominion, akaiuza kwa shetani, mamlaka akaiuza kwa shetani kwa ajili ya kukosea kwenye dhambi. Ili sasa kuwepo na uzao mwingine wenye nguvu, wenye mamlaka, wenye kila kitu Mungu alidesign, lazima kuwepo na mwili utakaobeba mamlaka duniani. Na ndio maana tunaomba kutumia jina la Yesu, kupitia jina la, in the name of Jesus, in the name, inside the name of Jesus there is power, there is authority, there is light. Ni jina pekee lililopewa mamlaka kutembea huku duniani, kuchukua vya mwili na kuunganisha na mbingu. Ni jina pekee ambalo tunapewa huku duniani lenye mamlaka iliyojitosheleza huku duniani kwa ajili ya Mungu, kupitisha vitu vya Mungu katika ulimwengu wa damu na nyama viende rohoni, na katika ulimwengu wa roho vije mwilini. Ni jina pekee lenye nguvu hizo, ni mamlaka hiyo, kwa sababu Mungu ni roho, nao na mwabudu na mwabudu katika roho na kweli. Haleluya! Lakini kama hakuna mwili unaobeba mamlaka ya Mungu duniani, Mungu ndio maana ameacha enzi, akaacha mamlaka, akaacha utukufu, akashuka, akachukua mwili kama mwanadamu, ili aweze kulibeba lile jina lenye nguvu kuliko majina mengine yote, ambaye ni jina la Mungu. Mungu wa Kristo ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio Mungu wetu, Mungu wa Israeli. Kwa jina lingine anaita Yoshua, maana yake mwokozi, mkombozi. Kwenye kitabu cha Kutoka anaeleza Yoshua, maana yake ni mkombozi. Yesu duniani ni mwili wa Mungu. Kataa usikatae, lakini huo ndio ukweli. Whether you like or not, huo ndio ukweli. Mungu tunayemjua, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo ni Yesu Kristo. Amejitambulisha kwa majina mengi sana hapo mwanzoni, lakini jina lake lilifichwa mpaka siku alipokuja katika mwili, lile jina likafunuliwa katika mwili, ili tuonyeshe mamlaka ya Mungu ikitenda kazi pamoja na wanadamu duniani. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
The authority must have name. Sawa, must be carried by name. Lazima itembee na jina, ibebwe na jina. Lile jina likadhihirika, ili mamlaka ile ya Mungu yaanze kutenda kazi duniani. Lilitokea, lazima liwepo jina. Mungu akajitambulisha kwa mara ya kwanza. Sehemu nyingine zote alikuwa hajajitambulisha, alikuwa anajitambulisha katika tabia, akajitambulisha kwa jina halisi ya kwamba Mungu pamoja nasi, Emmanuel. Akasema ndio atakayeitwa Yesu, yani maana yake Mwokozi wa ulimwengu, ndio atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14.
Tasoma Kutoka 3 mstari 14 nasema, Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko.
Yes.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika neno hilo, sawa, katika neno hilo nimeenda kwenye Kiebrania. Ukienda kwenye Kiaramaiki na Kiebrania linamaanisha kwamba, lilikuwa linamaanisha kwamba Yawe, yani Yawe amenituma kwenu, sio?
Yes.
Sawa?
Amen.
Maana yake anayeokoa, Yawe ni mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine ya Kigiriki anasema Yoshua. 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 Kwa mara ya kwanza Yesu anajitambulisha anatambulishwa kupitia Musa kwenye kitabu cha Kutoka. Yoshua maana yake mwokozi. Mwokozi Yawe. Linatokana na maneno mawili ya Kigiriki, ya Kiaramaiki. Na maanisha maneno haya mawili, na maanisha hivi. Jina la Yesu, sawa, linamaanisha maneno mawili, Inatokana na maneno mawili. Sawa? Maneno ya Aramaic, Kiebrania. Sawa, tafsiri kutoka kwa Kiebrania na Kiaramaiki, jina la Yoshua, neno hili lina muunganiko wa maneno yaliyofupishwa yanayoitwa Yawe. Sawa? Jina la Mungu wa Israeli. Kitenzi cha Yash, yani Yash, Yash and Yawe. Sawa? Maana yake neno Yash linamaanisha nusuru. Sawa? Komboa, okoa. Sawa? Ukiweka Yoshua, sawa? Yoshua. Yoshua maana yake mwenye nguvu, Mungu anayeokoa. Sawa? Mungu anayefanyaje?
Amen. Anaokoa.
Mungu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo tunapoanza kuona lile jina la Mungu anajidhihirisha kama Mwokozi. Mimi niko ambaye niko, Yoshua Amashia sent you. Waambie Yoshua Amashia sent you. Yoshua Amashia ndo amekutuma. Hapo Mungu anajitokeza kama Mwokozi, anaenda kutoa taifa la Israeli kutoka kwenye nusuru, okoa, wakomboa, watoe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwokozi. Ukienda kwenye kitabu cha Mathayo 1 kuanzia mstari wa 21.
Nitasoma Mathayo 1 kuanzia mstari wa 20.
Yes.
Inasema 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, utamuita jina lake Yesu. Baada ya jina Yesu likapewa kazi ya kulifanya. Hilo jina linatokana, nisema kwamba lazima lipewe kazi, maana ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao, maana Mwokozi. Inaeleweka hapo kwanza?
Yes.
Mwokozi ndiye atakayekomboa watu na dhambi zao, ndiye atakayewaokoa, Yoshua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka tuende napitisha kidogo kwenye kitabu cha Wafilipi sasa, sura ya 2, ili tuanze kuona kuanzia mstari nadhani kuanzia wa 9, anza wa 9. Ingawa tutasoma sehemu ndefu sana.
Okay. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimuidhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Naomba turudi nyuma kidogo.
Mstari wa 6 inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Sikiliza hapo, hapo ndio tuna concept kubwa kabisa. Anayekataa kwamba Yesu sio Mungu, ambaye hapo mwanzo alikuwa namna ya Mungu. Yu namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Ambaye hapo mwanzo alikuwa sawa na Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hakuna kilichofanyika pasipo huyo neno. Haleluya.
Amen.
Mbingu na nchi zimeumbwa kwa namna ya neno. Hakuna anayeweza kufanya jambo lolote pasipo neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambaye hapo mwanzo halikuwa namna ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisikilize kwa makini, kuna vitu ambavyo unafanyaga ujui. Twende.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Sikiliza, halijifanya kwamba au kuwa hana utukufu. Kumbuka hapa anazungumza ambaye hapo mwanzo halikuwa sawa na Mungu. Na kurudisha kwenye Biblia, Mungu amesema mbingu ni za kwangu, sio?
Yes.
Mbingu ni za nani?
Za
Za Mungu. Ila dunia amewapa nani?
wanadamu.
Wanadamu. Hapo mwanzo alikuwa sawa na Mungu wapi? Wakati huo alikuwa wapi?
Mbinguni.
Tunaelewana sana. Sawa? Tunaelewana hapo sawa. Alafu endelea sasa, tunasoma neno hapa.
Akatwaa namna ya mtumwa,
Akatoa namna ya utumwa. Hakuona kuwa sawa. Anza kwanza pale. Hakuona.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kuwa kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Sikiliza, hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Unaposema kushikamana, it is two things vimeshikana. Sawa, vimeshikana. Kimoja kinaweza kikatoka kwa mfumo mwingine. Haleluya.
Amen.
Hakuona kuwa sawa kwamba ni kitu cha kushikamana nacho.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Alijifanya kuwa hana utukufu. Hapo sasa anaanza kujiona. Unajua Mungu alidesign siku nyingi kwamba nitatoka kama mimi mwenyewe, sababu mwanadamu ameshashindwa. Nitatoka sababu nimemuumba kwa sura na mfano wangu. Sura inamaanisha nini? Mfano unamaanisha nini? Kwa sura na mfano wake, tunaposema mfano, tunachovifanya. Sura hiyo ya spirit ndio sura ya Mungu. Sura ni kama roho yako, roho yako ndio inafanana na Mungu, sio?
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Lakini mfano, matendo tunayoyatenda ndio yanayo tunafanana na Mungu, ndio yanayotufananisha na Mungu. Na mtu ananielewa? Lakini wewe sio mwili, ni roho.
Amen.
Kama roho yako sura, sawa, unafanana, sura yako inafanana na Mungu, roho yako inafanana ya Mungu. Matendo tunayoyatenda ndio utendaji tunaotenda katika nguvu, uwezo tunaotenda ndio unaoonyesha mfano wa nini? Wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Akaona kuwa sio kitu cha kufanana nacho, kushikamana nacho. Sawa eh?
Yes.
Tuendelee.
Bali alifanya kuwa hana utukufu,
Alijifanya kwamba hana utukufu.
akatoa namna ya mtumwa.
Akajitoa, akatoa namna, akavaa utumwa. Kwa namna nyingine, akatoa namna ya utumwa, akavaa utumwa, akawa mtumwa, akajishusha chini, akajiona, akajifanya mwanadamu. Lakini remember that Mungu ameshamdesign before, kabla hujamuona Yesu anakuja kufa msalabani, before the recreation, before the creation, kabla Mungu hajaumba, alishajua kwamba amesha design, ameshasema nitajidesign, nitakufa kwa ajili ya mwanadamu. Mungu alishajua ataingia mwanzoni. Yesu hajafa miaka ile 2000 iliyo, alikuwa ameshajitoa sadaka, taingia mwanzoni, alishakuwa amewekwa sadaka before the creation.
Amen. Akawa ana mfano wa mwanadamu.
Akawa na mfano wa mwanadamu, mfano wa roho yake, lakini atatembea kama mwanadamu sasa.
Mwanadamu.
Mwanadamu mwenye mwili, sio roho, lakini yenye mwili.
Yes. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam,
Nyenyekeza akawa mtii hata mauti, na
mauti ya msalaba.
mauti ya msalaba.
Kwa hiyo tena Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina,
Mungu akamwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Underline pale, jina lile lipitalo kila jina. Utakuja kupata majibu kwa nini. Nitatoa mfano, nitatoa ufunuo huko mwishoni, kwa nini kila jina. Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kama unaenda sehemu, piga mstari, andika kila jina, upige mstari. Amekirimia jina lipitalo kila jina.
ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe,
Ili kwa jina lake, kwa jina la Yesu kila goti lipigwe.
la vitu vya mbinguni
La vitu vya mbinguni.
na vya duniani,
Maana yake mamlaka mbalimbali, sawa, katika ulimwengu wa roho, sawa. Vitu vya mbinguni, roho mbalimbali mbinguni, vitu vya mbinguni, roho mbalimbali zinakaa katika ulimwengu wa roho, na vya duniani.
yes, na vya chini ya nchi.
Haleluya. Na ndio maana as a Christian you cannot have power if you are not born again.
Amen.
Once you are born again, ukishaokoka ndio unaonekana kwamba ndio unazaliwa mara ya pili, kwa sababu kuna mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote ambaye alikuja katika mwili ambaye ni Yesu Kristo. Siku unaamua kukubali kuzaliwa mara ya pili, kuokoka, unapokea mamlaka ya Yesu, kwa sababu hapo ndio uzao unaanza, uzao mpya unaanza. A new creation started from there. Kuna mtu ananielewa hapo kwanza? A new creation started after being born again. Tunapoishi sasa hivi tunaishi kwenye kizazi kipya, uzao mpya.
Uzao mpya. Ndio maana tunaita uzao wa kiteule. Teule. Kumbuka aliyekirimiwa jina lipitalo majina yote, sawa, anaitwa mwana wa pekee. Mwana wa pekee, mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote, amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Kwa kuwa tutatumia hilo jina na kila kiumbe kitakalokimbilia lile jina kitapewa mamlaka sawa sawa na lile jina, kitafanya sawa sawa na lile jina. Hakuna atakayeweza kuja kwa Baba kama asipotokea kupitia Yesu. Sawa, ndio mlango, ndio uzao, ndio mlango pekee wa kuwaleta wana kwa Baba. Ndio mzaliwa wa kwanza ambaye anaenda kuzaa awalete kwa Baba. Ndio maana amekufa ili atukomboe, atuingize kwa Baba. Hapo hapo twende tumalizie kidogo, alafu twende kwa Wakolosai hapo.
Ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyoitii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
Haleluya.
Amen.
Paulo anawasihi watoto wake, anawafundisha watoto wake, hata kama Paulo nisipokuwepo msinitetemekee kwa sababu mnaniona, ila muishi maisha ya watakatifu na nini, kwa sababu Mungu yupo anaocha anafanya nini. Wakolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11.
Nitasoma Wakolosai wa kwanza mstari wa 11 nasema, mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Jina la Yesu. Yes. Mkimshukuru Baba aliyowafanya kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Yesu Kristo inaonekana kwamba ndio mrithi, ndio aliyepokea urithi kutoka kwa Ibrahim, ndio mrithi. It is the seed of Abraham, ni mbegu ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye alikuwa ni mbegu ya kwanza kuja duniani, mrithi wa Baba, akatufanya na sisi kuwa watakatifu, kupokea urithi wa watakatifu, kuitwa watakatifu, kwa sababu ndiye aliyekuja kuondoa laana ambayo mwanadamu alikuja kuhukumiwa nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuendelee kusoma.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Yeye alitoka kutoka katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kitendo cha kufa tu msalabani pale, akakubali mauti, kwamba mimi nife kwa ajili yao, wao asiende tena mtu kuzimu, asiende tena mtu, asife tena mtu, kuanzia leo asife tena mtu. Maana yake kifo tunachosema, tunazungumza kifo cha roho, yani kifo cha, hatuzungumzi kifo cha mwili, tunazungumza kifo cha roho yako. Maana yake kifo cha roho yako hakitakiwi tena, yani roho yako kukosekana kifo, maana yake kutengana na Mungu haitakiwi tena itokee, kwa sababu yeye alishakufa akaenda sehemu yetu akafa. Sawa? Baada ya kufa pale, sisi hatuna haja ya kufa tena, maana yake everlasting is our place. Yani we need to live forever, yani tuishi milele kama yeye anavyoishi milele. Roho zetu, kwa sababu sisi ni roho, tuishi milele. Ndio maana tunaishi katika yeye, tunatumaini la wokovu wetu, tunatumaini la siku zetu za mbele kupitia yeye. Tunajua huko mbele tunakoelekea kwamba hatufi, tutahama duniani, tutaenda mahali pengine, tutaishi. Haleluya. Ndio maana Mkristo yoyote lazima aishi akiwa anajua kuna tumaini la wokovu wake.
Amen.
Aishi kwamba mimi naishi, mimi baada ya hapa kuna sehemu nyingine, hatuishi hapa, hatuishi kama tunaishi hapa duniani mahali petu, tunaishi kama tukiwa tunajua tunaenda mahali pengine. Ndio maana tunaishi kwa adabu duniani, tukijua kabisa sio mwisho hapa.
Amen.
Kuna kitu kinakupa credit ya kuingia sehemu nyingine, jinsi utakavyotenda leo unapoishi hapa leo.
Amen.
It is just a way. Hapa ni njia tu ya kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Tuendelee.
Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Ambaye katika yetu ni ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Naye ni mfano wa Mungu.
Sikiliza, msamaha wa dhambi, naye ni mfano wa Mungu. It's now speaking about someone is on who is in a flesh.
Wana wa Mungu mnanisikia? Amzungumzi mtu ambaye akiwa mbinguni alafu aseme ni mfano wa Mungu. No. Anamzungumza mtu physically kabisa aliyetembea duniani kwa ajili ya kuja kufa kwa ajili yetu. Anaitwa, anasema ni mfano wa Mungu kwa sababu anaakisi, anatembea duniani kama mwanadamu, ana mwili kama mwanadamu 100%, lakini kimbingu ni mfano wa Mungu. Kwa sababu mfano wa Mungu amebeba mamlaka yote na utukufu wote wa kimungu, lakini kwa sababu anakuwa mfano wa Mungu kwa sababu yuko duniani tu ana mwili.
Amen.
Kumbuka wewe umekuwa sura na mfano wa Mungu duniani. Usije kachanganya hapo, amzungumzi mfano wa Mungu akiwa mbinguni mzee. Hicho kitu msome Biblia muelewe hapo, ndicho anachofafanua. Naye ni mfano wa Mungu, anamzungumza mtu ambaye physically kabisa anayekuja kukomboa. Naye ni mfano wa Mungu, anafanana na Mungu, ni kama Mungu, anafanya kama Mungu. By this time anaonekana physically 100% is someone walking as a man on the earth, but he carry a power, he carry God's, anabeba Mungu, authority of God, anafanya kama Mungu. Ndio maana unapofika sehemu, unapo grow spiritually, when you are growing, unafika sehemu uwe na tabia za kiungu, tabia za kiungu, yani uwe unaishi kama miungu miungu fulani hivi. Things happen. Unaweza kukaa mahali ukalia mpaka asubuhi, hata tokea Mungu kutokea. Anasema niliishi duniani nimewapa wanadamu. Chukua tabia uliyopewa na sura yake, ishi kama Mungu, tamka kama Mungu anayotamka.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Mfano wa Mungu asiyeonekana. Unaona hicho kitu eh? Ni mfano wa Mungu lakini haonekani. Anayeonekana nani? Ni kama mwanadamu.
Yes.
You walk like human being 100%. Inajulikana kabisa. Ukisema Yesu hakuja katika mwili na akafa msalabani na akafufuka, the moment unakataa kwamba Yesu hakuja katika mwili, ukikataa hicho kitu na hajawahi kufa, sijui nini, unaonekana mpinga Kristo 100%. Na Biblia inasema mpaka sasa hivi wapinga Kristo wapo wengi, roho za mpinga Kristo ziko nyingi. Hajatokea mpinga Kristo kama mpinga Kristo, lakini roho ya mpinga Kristo iko duniani inatenda kazi.
Yes.
Roho ya mpinga Kristo iko duniani inatenda kazi, ila mpinga Kristo mwenyewe na mapembe yake hajatokea bado, anaandaliwa, siku sio nyingi atatokea. Ila roho ya mpinga Kristo ipo. Wanaokataa Yesu sio Mungu, so many. Usalama wako wewe ni kukiri kwamba Yesu alikuja katika mwili, akafa, akazikwa, amepaa mbinguni, amekaa kuume kwa Mungu Baba. Hapo tu tayari unaonekana hujampinga, unapokelewa moja kwa moja kwenye ufalme wake. Hauna hatia ya kuwa mpinga Kristo. Mpinga Kristo yote mzee atahukumiwa, hakuna msamaha kule. Ay. Tuendelee.
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Sasa hapo mnisikize kwa makini, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Wa viumbe vyote.
Lakini kumbuka Yesu amekuja duniani baada ya kuwepo kumeshakuwa na vizazi kadhaa kadhaa kadhaa. Haimaanishi kwamba alipokuja, lakini ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote, kwamba ile department, ile manifestation ya sons of man, of God haijaanza kufanyia kazi duniani siku ambapo amekuja kama mwanadamu. Ilishatengenezwa tangia mwanzoni ili kuwepo na mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini duniani itakuja nyakati hizi ambapo kuna new creation, kuna kizazi kipya kinazaliwa.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Sikiliza, katika yeye vitu vyote vimeumbwa. Maana yake alishiriki katika uumbaji. Neno lake ndio yeye. Yeye ni neno, neno linaumba. Anashiriki uumbaji, ameumba. Katika yeye vitu vyote vimeumbwa, na wana wa Mungu anayeumba sio Baba. Neno anashirikiana nani? Na Baba. Lazima neno litamkwe, liumbwe. Tende.
vilivyo mbinguni
Vilivyo mbinguni, alafu itie pumzi. Vilivyo mbinguni, vya mbinguni vimeumbwa,
na vilivyo juu ya nchi,
Na vilivyo juu ya nchi navyo vimeumbwa,
vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi
Vinavyoonekana na visivyoonekana. Ikiwa ni vitu vya enzi, Au sultani.
Au usultani, au enzi,
Unajua enzi, viti vya enzi, enzi nini, mamlaka nini, kwenye ulimwengu wa roho unaozungumza. Ukisoma Biblia ya Kiingereza utaona tofauti tofauti maana hapo.
au usultani, au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa jina lake
Au sultani au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa jina lake na kwa ajili yake.
na kwa ajili yake.
Pigia tena mstari. Vitu vyote vimeumbwa kwa jina lake na kwa ajili yake.
Naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Hapo sasa. Kumbe alikuwako kabla ya vitu vyote kuwako.
na vitu vyote hushikana katika yeye.
Vitu vyote vimeshikamana na yeye. Yaani vinatokana na yeye. Kushikamana na yeye maana yake vinatoka kwake. Vinatoka kwake. Ni yeye anavifanya. Ni yeye anaamuru ninafanya. Na anaposema neno lingine, maana nyingine, kushikamana pamoja na yeye. Vitu vyote vinaelewa sauti yake, vinafuatana, yani vinaambatana pamoja na yeye. Vinaambatana pamoja na yeye. Kushikana na yeye, vinaambatana pamoja na yeye.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Kichwa cha kanisa.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika
Naye ni mwanzo. Ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote
Ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ile neno la kwanza, mzaliwa wa kwanza katika wafu, lipigie tena mstari.
Amen.
Nitalifafanua tena. Ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Maana yake the creation started after Jesus.
Yes.
Na baada ya Yesu kufa msalabani ndio creation inaanza. Ndio uzao wa kwanza, uzao mteule unaanza duniani. Ndio maana kama unakumbuka mwanzoni, mamlaka ile imedhihirika katika sehemu tatu: mbinguni, duniani na chini ya nini?
Ya nchi.
Ya nchi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nimesema jina linabeba nini? Jina linabeba nini?
Authority.
Mamlaka, sio?
Yes.
Jina linabeba tabia na mamlaka. Sasa naanza kufundisha mamlaka.
Amen.
Kwa nini Yesu? Kwa nini hawe mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote kwanza? Ni kwa sababu kwanza, kwa nini alikufa akaenda mpaka kuzimu? Kitu cha kwanza. Anaposema kwamba katika, yani anaposema yani akawa mtangulizi katika wafu, naye akawa mzaliwa wa kwanza. Maana yake before, kabla Yesu hajaenda kuzimu, kulikuwa hakujawahi kutokea ufufuo. Yesu ndio wa kwanza kwenda kuzimu, akatengeneza mfumo kwamba wanadamu wanatakiwa wakifa kuna sehemu wanaenda. Ndio aliandaa mazingira ya ndio ya kwanza kwenda kumnyang'anya kuzimu mamlaka. Kuzimu ilikuwa na mamlaka ya kuwafunga wanadamu. Alipoenda kule kuzimu, alinyang'anya ile mamlaka kama mzaliwa wa kwanza katika wafu, akachukua ile mamlaka akasema kuanzia leo. Ndio maana unaona Biblia inaandika kwamba watu wakafufuliwa wengi, kipindi kile walifufuliwa, waliokufa kabla ya Yesu walikuwa wamefufuliwa siku ile, wakatolewa wengi ambao hawakuwa na hatia, wote wakatoka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa kuwa Mungu anataka tumiliki na tuwe na nguvu kuliko vitu vingine vyote na mamlaka yake itawale, lazima huyu ambaye amekuwa ni mzaliwa wa kwanza mbinguni, amekuwa mzaliwa wa kwanza duniani, amekuwa mzaliwa wa kwanza kuzimu, na ili utendaji wa kitu, majukumu ya mtu yatende, na ili kuwepo na mamlaka yenye nguvu kuliko nyingine yote, lazima huyu mtu akirimiwe jina lipitalo majina yote. Kuna mtu ananielewa? Kwa nini jina lipitalo majina yote? Ni kwa sababu yeye amekuwa mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili na kule kuwe na mamlaka. Yote atakayeenda kule akilitia jina lake, kutumia jina lake, awe na mamlaka na kule na uzao wa kule. Hapa duniani pia kuna ukiwa na mamlaka ile, kwa sababu yeye amekirimiwa ile jina. Hapa duniani pia ukiliitia ile jina kwa jina la Yesu, uwe na mamlaka na vitu vingine vilivyo hapa vyote, kwa sababu ndio mzaliwa wa kwanza, ndio aliyekirimiwa ile jina. Mbinguni the same wanakusikia kwa sababu umejitambulisha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wanakusikia pia. Viumbe vya mbinguni, viumbe vya mbinguni, tunasema mbinguni maana yake ni sehemu ulimwengu wa roho, wanaokaa roho mbalimbali, nazo zikutambue kutumia jina unalotumia ni mamlaka inayopita mamlaka zote. Ile jina kuna mtu alilibeba, mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote, mwenye mamlaka iliyo kuu kuliko nyingine yote.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why we pray in the name of Jesus. Tunaomba kupitia jina la Yesu, kwa sababu katika ulimwengu huu tukihitaji vitu vya mbinguni au tukihitaji kusiitisha vitu huku, sawa eh? Hakuna sehemu nyingine yote utakuta kuna mamlaka hiyo. Mamlaka hiyo imekirimiwa Yesu tu. Yesu tu ndiye ana mamlaka hiyo. Na kwa sababu katika ulimwengu wa damu na nyama hapa, sawa eh?
Amen.
Ulimwengu wa damu na nyama hapa hakuna roho inayoweza kufanya kazi. Lazima hiyo roho ivae mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ivae mwili.
Amen.
Sasa Mungu mwenyewe alivaa mwili ili ajidhihirishe katika mamlaka yote. Akishavaa mwili anaruhusiwa kuingia kutenda katika ulimwengu huu, na akaonyesha kwamba wanadamu ukiwa na mamlaka lazima niende kama mimi niwaonyeshe kwamba wanaweza kuwa na mamlaka. Wakiongea hapa mbingu inasikia, wakiongea hapa wanasikia duniani, wakiongea hapa na kuzimu inawasikia. Haleluya. Kitendo cha kuja na mwili ule ni kitendo cha kusema kwamba ninaomba niende nitambulishe kama mwili duniani, nipate mamlaka ya kupeleka jina langu duniani.
Amen.
Ile jina alilokirimiwa lile, angekaa mbinguni jina alikuwa nalo na nguvu tu. Ndio maana akaona sawa, akaona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kufanana nacho, inabidi atoke kwenye mbingu aje mwilini, alete lile jina huku duniani, kwa sababu kuna watu wako huku duniani ambao wanatakiwa kuwa na uzao wake, wawe na uzao, wawe na mamlaka kama yeye, hawana hilo jina saa hiyo. Kwa hiyo lazima lile jina lishuke, lakini kuingia huku lazima kuwepo na mwili, lazima avae mwili.
Amen.
Na ndio maana ililazimika alipokuwa hapa duniani akagundua kwamba I'm not accomplish my assignment. I have not accomplished my assignment. I need to go further, further to the hell. Niende hell, nife tena afe, ili afe akamilishe accomplish nyingine. Akienda kuzimu atapeleka mamlaka yake pile pia. Hayo uzao wa kwanza katika nini? Viumbe vyote. Ile jina lako kule linakuwa na mamlaka. Asingeenda Yesu, ile jina lisingekuwa na mamlaka kule, wala wewe usingekuwa na mamlaka kule chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hilo ndio jina tunaloliitia.
Amen.
Huyo ndio Mungu tunayemwitia.
Yes. Amen.
Akasema mimi nimeumba mbingu na nchi na kuzimu pia nimeiweka, lakini inabidi niende nionyeshe mamlaka yangu kwamba kule kote naimiliki, kote naweza nikapita. Lakini duniani naingiaje? Lazima niwe na mwili. Kuzimu naingiaje? Lazima nife. Hakuna tiketi ya kwenda kuzimu bila kufa, mwana wa Mungu. Kwenye ule ulimwengu huwezi kuingia bila kufa, lazima ufe. Ukiwa duniani ndio uende kule. Unaelewa jina tuliyopewa? Unaelewa Mungu tunayetembea naye? Unaelewa hichi kitu tunaweza kufanya chochote katika jina la Yesu? Ukishaelewa leo, ukishaelewa mamlaka ya jina la Yesu, utaanza kufanya kazi kwenye maisha yako. Otherwise kama hujaelewa unafanya fanya kazi katika jina la Yesu haifanyi kazi, kwa sababu hujaelewa maana ya hilo jina, hujaelewa mamlaka iliyopo, hujaelewa Mungu uliye naye yuko namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema jina linabeba mamlaka, jina linabeba mamlaka. Mamlaka lazima ibebwe, mamlaka lazima ibebwe na mtu mwenye jina. Duniani haiwezi kaja mamlaka ya Mungu ambaye Mungu ni roho kama hakuna mwili. Ndio maana Mungu alitoka kama mwili akamleta Yesu kama mwili, kama mwanadamu, ili aipeleke mamlaka yake duniani. Lakini akaona haitoshi, ngoja niende kuzimu, nife niende kuzimu, ili nipeleke mamlaka yangu kuzimu, iweze kutenda kazi kuzimu, na jina langu lisikike kuzimu, na jina langu lisikike duniani, na jina langu lisikike mbinguni.
Amen.
Mbinguni ilikuwa nasikika, ilikuwa na mamlaka, maana halikuwa huko, lakini hakuona kuwa sawa na kile cheo kule mbinguni kwamba ni kitu cha kushikamana nacho sana. Akasema ngoja niende sehemu nyingine, let me extend my authority on the earth and in the hell.
Amen.
Hallelujah. Ndio maana wanahangaika sana wale, ukiomba kwa kinywa chako, ukianza kuomba watu wanahangaika.
Amen.
Kuna watu wanatetemeka ambao wanatumia nguvu nyingine, wanatetemeka kwa sababu mwana wa Mungu anadhihirika ndani yako. Mwana wa Mungu anadhihirika ndani yako.
Yes.
Ufalme wa Mungu unadhihirika ndani yako.
Amen. Amen.
Ndio Biblia inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu amekuja duniani. Mwana wa Mungu amedhihirishwa ili kuzivunja kazi za ibilisi. Haleluya.
Yes.
Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu ni Yesu Kristo.
Amen.
Lakini baada ya Yesu Kristo kazaliwa uzao wa mwana wa Mungu, uzao mteule wa kiungu ambao ni sisi tunaoishi duniani.
Yes.
Haleluya. Tumepewa jina lake tulitumie duniani.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mamlaka zote zinaheshimu jina lake, zinasujudu chini yetu.
Amen.
Tukilibeba jina lake, sehemu yetu tunalosema jina lake, wanaogopa, wanatetemeka.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la Yesu lina nguvu.
Amen.
Jina la Yesu lina mamlaka.
Yes.
Jina la Yesu lina utukufu.
Amen.
Jina la Yesu lina power.
Yes.
Jina la Yesu lina moto.
Yes. Amen.
Sehemu yote Linapotajwa linatikisa, lina mamlaka.
Yes.
Hakuna ambaye anaweza kuwa kinyume na aliyezaliwa mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote, aliyekirimiwa jina lipitalo majina zote.
Ndio. Amen. Yeah.
Anasema na kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana, yeye ni mfalme, yeye ni Mungu duniani, yeye ni Mungu mahali popote anapodhihirishwa.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hakuna kinyamkera, hakuna kichawi, hakuna mganga wa kienyeji, wote wanasarenda katikati yake, wote wanasarenda kusikia jina la Yesu.
Amen. Yeah. Yes. Amen.
Kuanzia leo tangaza kwenye mtaa wako, sema katika jina la Yesu, malango ya kuzimu yamefeli katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Jina, tumekirimiwa jina lipitalo majina yote, lenye nguvu.
Yes. Amen.
Tukilibeba hilo jina, tukilivaa, tunakuwa na mamlaka duniani na kuzimu.
Yes.
Mbingu inatusikia kwa sababu ya jina la Yesu.
Amen.
That's why we pray, Father, in the name of Jesus.
Amen.
We pray.
Yes.
Mungu anatusikia.
Amen.
Haleluya. Mbinguni kwa jina lake tunaingia.
Amen. Amen.
Tunatambulika mbinguni kwa jina lake.
Amen.
Duniani tunatawala kwa ajili ya jina lake.
Yeah.
Kuanzia leo elewa umebeba nini? Kwa jina la Yesu.
Amen.
Chochote anachosema anasema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Kwa jina la Yesu vinatii.
Amen. Amen.
Viumbe vyote vinatii.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuanzia leo utaanza kuwa na mamlaka na jina la Yesu.
Amen.
Anza kulitumia leo effective na lilete nguvu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Jina la mwana pekee, jina lenye nguvu, jina la mfalme pekee anayetawala mbinguni, duniani na hata kuzimu, aliye na mfano kama mwanadamu vile, lakini sio mwanadamu.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Kuna wafalme lakini akakirimiwa jina la mfalme wa wafalme.
Yes.
Yeye ni mkuu wa wafalme wote.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akikutishia mahali, akikwambia kutamkia maneno mabaya, mwambie na mimi napanda mahali, mwambie na mimi natamka kwa jina la Yesu, ulichokisema hakitafanikiwa, nitakurudishia wewe na watoto wako katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Ukiingiza hofu unabaki na kile kitu anachosema mtu, lakini ukisema katika jina la Yesu, chochote ulichotamka na kurudishia na uzao wako na hakitatokea katika jina la Yesu. No one, no one, no one can condemn you.
Amen.
Biblia inasema kwamba sisi ambao tulishafia dhambi, sisi ambao hatuhukumiwi kwa ajili ya dhambi kwa sababu tumelibeba jina lake. Yeye alikufa kwa ajili yetu, alikufa mahali pa dhambi kwa ajili yetu, alichukua mauti yetu, alichukua sehemu ya msalaba wetu, alichukua sehemu ya mateso yetu. Sisi hatuna haja ya kuteseka tena, mateso tunambebesha yeye. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hapo nilikuwa nazungumza mamlaka, ndio maana nilikuwa nakutajia zile sehemu na kuonyesha mamlaka. Kwa nini mamlaka ile inabeba mamlaka? Sasa imebeba mamlaka kwenye eneo gani? Maana kwa mzao wa kwanza katika viumbe vyote kwenda kuzimu duniani hapa, hii mamlaka ibebwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mamlaka yake idhihirike.
Amen. Yes.
Nataka nizungumze kipengele kingine kwamba jina linabeba tabia. Tukienda kwenye kitabu cha Mathayo, wanasema nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Tabia, nataka nionyeshe tabia ya Yesu. There is nowhere, hakuna sehemu ambapo yoyote tutakapata tabia kama tunatakiwa tujifunze kama sio kwa Yesu. Tabia ya pekee. Naomba tusome hapo kwanza mstari huo.
Mathayo 11 mstari 28 anasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha.
Ehe. Ehe. Ehe.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema jina linabeba tabia.
Yes.
Tunakuja tena tunaona katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 kuanzia 28, sio?
Yes.
Anasema njoni kwangu nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yeye alibeba mzigo wetu akaondoka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mantiki yangu sio hapo.
Amen.
Tabia alionayo Yesu. Yesu hakuna sehemu nyingine yote tunayetakiwa kujifunza kwake, kuibeba tabia.
Amen.
Unajua, when you are learning something, you are impressing the character of what you are learning.
Yes.
Haleluya. Kama ni mwalimu unajifunza ualimu, unachukua tabia za ualimu, unaundwa kuwa mwalimu.
Amen. Amen.
Kama ni daktari unajifunza udaktari, unachukua tabia za udaktari, unakuwa daktari kwa sababu kwa tabia. Haleluya. Kama ni mchungaji, unakuwa mchungaji kwa tabia.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana yake umeitwa mchungaji kwa jina, lakini kuna tabia inayojulikana mchungaji anaishi hivi.
Amen.
Maana yake lazima ulearn process ya kuwa mchungaji anaishije.
Yes.
Ni vitu gani mchungaji hawezi kuvifanya?
Amen.
Kama ni apostle, ni vitu gani apostle hawafanyi? Ni sana uchungaji huo, lakini kuna vitu gani hawafanyi? Haleluya. There is nowhere we Can learn about character.
Amen.
We learn through Jesus. We learn into Jesus. Tunajifunza kwa Yesu. Ndio maana tunaumbika, tunakuwa na tabia kama za Yesu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mwingine yote anayetakiwa kutufundisha. Ndio maana anaitwa Rabi. Rabi maana yake mwalimu mwema, mwalimu anayefundisha. Mwalimu wa kwanza duniani ni Yesu Kristo.
Amen.
Jina lake limebeba tabia, ni mpole, mnyenyekevu. Sawa?
Amen.
Nira yake ni laini, hakuja kumtesa mtu. Ndio maana nira yake sio ngumu. Ingekuwa ngumu kama ya shetani ingekutesa. Akifungia nira yake inakuwa laini. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na mzigo wake ni mwepesi.
Amen.
Gospel tu, preach the good news. Preach the good news to people. That's simple like that. There is no any other difficult issues. Ni kuombea watu, kufungua watu na kufuata anachotaka. Hakuna sehemu nyingine tunayotakiwa kujifunza tofauti na Yesu. Tabia pekee ni ya Mungu. Mungu ana tabia zake. Ndio maana yeye ni mpole, yeye ni mnyenyekevu wa moyo, yeye ni mwenye haki. Haleluya. Mwenye kweli yote, ni wa kweli, Mungu pekee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnyenyekevu wa moyo, mwaminifu.
Yes.
Ufunuo anasema mwaminifu, Mungu wa kweli, mwaminifu, mwenye haki. Ana haki zote. Anakuimpress tabia ile, anaiweka kwako na unakuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu, tujifunze kwake.
Amen.
Yeye ni mwalimu mwema, ni mpole, sawa, anapenda. Ukisoma tabia nyingine utaiona nyingi sana, anasema wa rehema, mwenye fadhili nyingi, sawa, mwenye huruma nyingi, mpaka anaamua kufa kwa ajili yetu. Akasema hakuna mtu kama mchungaji au hakuna mtu kama mchungaji anaweza kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake, ila yeye tu akatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake, ni sisi, ili atupate sisi. Ndio maana alijitoa sana ili atupate sisi. Usipojitoa sana huwezi kupata vitu. Ukitaka kumuini mtu, hata kama rafiki yako, hata kama ni mume wako, nyewe mlio kwenye ndoa, ukitaka kumuini mume wako au mke wako, jitoe sana kwake. The moment unajitoa sana kwake, unaongeza upendo mara nyingi sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakuna upendo pasipo kujitoa mwana wa Mungu.
Amen.
Unajitoa kwake. Ndio maana sisi tunajipendekeza kwa Yesu, tunajitoa kwake. Unaenda kuombea hata watu wengine wasiokusudiwa na kuombea tu ili ujitoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatafuta kupendwa, unatafuta upendeleo pekee. Akajitoa. Hakuna gharama kubwa kama uhai wa mwanadamu. Sehemu kubwa kuliko vitu vingine vyote ni uhai. Mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya wengine. Kuna mtu ameelewa kitu hapo? Kwa hiyo tunapotembea duniani tuna mamlaka hapa, tuna mamlaka huko, tuna mamlaka kuzimu.
Amen.
We are a new creation.